TV. Sisi ni sisi.
Alright, ni vipi, ni aje na nipo na Alaska Dancer. Hivi kundi lile linaitwaje? Inakuwa ni Alaska Dancer au inakuwa na jina gani?
Inaitwa True Boys Dance.
True Boys Dancer.
Yeah.
Au kwa pale walikosea kuandika, wameandika jina lako mzee.
Unajua tena kaka.
Inaonyesha namna gani una nguvu.
Nguvu hivyo kaka.
Nguvu ipo. Connection nyingi sana mzee.
Ah, unyamwezi kaka. Unaona mpaka masimu zinalialia hapa.
Simu nyingi sana. Simu zina
Sije kakuta ni Zuchu wewe.
hadi Zuchu sasa hivi unaongea naye.
Ya ukweli kaka.
Unaongea naye Serious.
Mambo ni kulazimisha tu bro. Kwambia ukweli kaka.
Unaye mkononi hapa.
Nimekosa tu hela, hapa ningekuwa na hela. Kaka, mbona mambo ingekuwa fresh?
Nini ambacho kinazingua sasa?
Kaka. Uzami ni mdogo kaka.
Kwani kwenye kudance na kwenye si wanakubali unachofanya wanakuchukua.
Anachukua kule. Mpaka sasa nionekane kule kaka. Kwa imagine tu nimeenda kwa muda mfupi sana nilifanya makuu, kutana na Luludiva, kanika kwenye hoteli.
Akawa amekulipia pale.
Nilipia kwenye hoteli kabisa japokuwa ilikuwa so bei kubwa sana ila parishini nilikuwa natumia 15,000 kulipa pale. Tabata pale Kimanga.
Tabata Kimanga.
Kimanga pale.
Paelewa sana.
Ndo tano.
Sawa. Hongera kwanza kwa kuwa nominee, grupu lako kuwa nominee kundi bora la mwaka la dance.
Asante sana kaka.
Ulijisikia vipi mara baada ya kujiona pale? Imeonyesha kwamba ni jitihada au vipi?
Ya jitihada pia na kujituma kwetu pia kote huko jitihada zipo na uaminifu kwa watu. Yeah.
Sawa. Unadhani kwa nini ulichagua ile style ya kukatika ile mauno? Hiyo style yako ambayo unapenda kucheza. Kwa nini ulichagua ile?
Kaka, unajua kitu hicho kinakwenda na upepo na sio mimi tu ndo nakatika. Tupo wengi ila ndo pale ambapo nasema kwamba kujua kucheza. Unaona? Kuna kitu fulani unaweza kaifanya yote pamoja lakini unaweza kuwa unakifanya kwa ubora zaidi kuonekana macha kwa cha kwake. Kwa hiyo katika sasa hivi watu wanaona kama ni kwangu mimi kwa sababu mimi ndo nakatika kwa uondo wa kuvutia watu. Kwa niseme ndo hivyo nakipokea ni vizuri kwa katika ni kwangu. Nazidi kukatika watu ndo wananifurahia kwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Hivi unadhani kwamba utatoboa kweli kuondoka na tuzo ya kundi bora la dansa?
Uhakika kaka, wakiangalia haki na kazi itakuwa ni uhakika.
Hivi ile tuzo unavyochukua itakuwa umechukua wewe au wamechukua kundi zima? Kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanakutazama wewe.
Mimi ndo kundi.
Okay.
Mimi ndo kundi nawakilisha kundi. Nikichukua mimi nimechukua kundi. Yeah.
Kwa maana hiyo kwamba kwa maana hiyo tuzo ambayo itapatikana inakuwa ni kwa niaba ya kundi, si ndio?
Kwa sababu pale kuna vipengele wakiweka kama sijui kundi bora. Nitakiwa iwe na dansa bora.
Okay.
Kwa hiyo pale mimi nawania kwenye kundi bora na kwa dansa bora.
Okay.
Yeah.
Vipi umesubmit Kasako awali?
Kasako na baraza la sanaa pia na yenyewe ile ya kwa nikizani ndio hivyo hivyo. Ya na Nyaru trending naye nikizani nayo Nyarugusu trending na nikizani pia na yenyewe ni hivyo, ila sijaona hakika zaidi kwa sababu kwenye vipengele na tu kipengele cha dansa bora.
Nyarugusu trending.
Yeah.
Nimepiga story na mtu ambaye ni mmiliki wa Grass Dancer, analalamika sana, anasema kwamba mwaka huu sijui hajafanya kazi na nini. Ile unaitafsiri vipi? Ni kwamba anaogopa au kuna nini? Umemtupia mwenzako kipapai?
Hamna kaka. Unajua siku zote sio kubali kushindwa sio mshindaji.
Okay.
Ya kwanza miaka iliyopita hapo nilifanya vizuri lakini nikosa tunzo. Kwa hiyo kukosa kwangu tunzo sio kisa cha mimi kutokupambana. Nilikosa tunzo na nikaendelea kupambana na nitaendelea zidi, yani nitazidi kupambana kwa sababu focus yangu ndo hata kama watu wakimpa mtu mwingine tunzo huko watasema kwamba mshindi alikuwa ni yule yule alikuwa anapambana sana. Kwa hiyo nitaonekana kwamba mimi ni mshindi hata kama sijapata mimi.
Okay. Sawa, hizi connections zimekuwa vipi hizi? Ni kwamba kila siku unapigiwa simu ukafanye kazi au vipi?
So kila siku kuna siku zinapita bila kupokea simu ya kazi, ila sio mazoea sana. Simu za kazi zipo na tunaendelea kufanya kazi na mshukuru Mwenyezi Mungu zinaenda vizuri. Tunazidi kuaminisha wafande wetu kwenye biti za kudensi kama kawaida, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, mara ya mwisho kufanya kazi kubwa ambayo ilikuingizia hela nyingi ilikuwa lini na ilikuwa wapi?
Kaka mimi kazi yote kwangu ni kubwa na kazi yote ile inaingizia hela.
Kazi ambayo ilikupa hela nyingi sana.
Hata leo imeniingizia hela.
Hela ndefu sana.
Yote ni hela.
Serious. Lakini ile kubwa ambayo hutoisahau katika maisha yako.
Serious. Katika maisha yangu kazi ambayo kwa kipindi hichi kazi ya Luludiva ilinipa hela nyingi sana ambazo sikuwahi kutarajia labda naweza kumiliki simu kama na hii.
Yeah.
Lakini nimiliki kwa sababu ya hela ya Luludiva.
Hela Luludiva, pata mtambo. Simu gani?
Mtambo hapa Samsung ya kaka.
Laki ngapi?
Hii 800,000.
Kariakoo hapo.
Kabisa kali yako hapo.
Ukosi kitu Kariakoo.
Haukosi kitu kaka.
Sawa. Best artist unampa nani wewe?
Best artist.
Msanii bora kuna Nyagomani, kuna Rock Nation, kuna P-Boy, kuna Follow Bugatti, kuna Kizoboy Obi. Unampa nani?
Kaka, mimi sitaki kutangaza kwa sababu wote ni wasanii wananilipa mimi. Kwa mimi wote ni mabosi.
Wote ni mabosi.
Kwa sitaki kusema kwamba bosi yupo hivi, bosi yupo hivi.
Bosi mkubwa.
Bosi wote ni mabosi. Wote wananilipa, ila sitaki sana kugusia huko kwa sababu nisije kuonekana mimi mnoko.
Unakosa ugali.
Nikakosa ugali kabisa nala tena.
Unajua ukose connection zikapotea.
Kweli. Zikapotea.
Msanii bora wa kike.
Dogo Zoo, hapo ni sio mnafiki.
Sasa nyie kwa nini mnashindwa kuongea kwa wanaume? Wanaume wamewapa nini?
Wanaume wanapambana wengi.
Okay.
Wanaume wanapambana wengi. Ila tukiingia kwa female Dogo Zoo ndo wanapambana anaonekana. Hapo mimi sio mnafiki.
Sawa, comedian unampa nani?
Hapo na penyewe sitaki kutaja sana. Wote wanangu, siwezi yani sitaki kutaja. Yule ambaye atapatikana ndio mshindi. Ila wote wanafanya vizuri.
Jamani taja, kwa nini? Wewe sasa wewe ni unafiki wewe. Kwa maana unaishi na watu unawanafikia mzee.
Mimi katika maisha yangu sijawahi kuwa mnafiki.
Kwa nini uwataje?
Kama mimi najua nikimtaja kwa mfano namtaja fulani, fulani atasema kwamba kwa nini hajanitaja mimi, kumbe sio mwanangu. Kwa hiyo sitaki kuwataja, wote ni wanangu mimi.
Okay, msanii bora, mwigizaji bora wa kiume ukiachana comedian.
Mimi sitaki kufika sana huko, sitaki kufika sana.
Kuna
Oh ya. Ila wapo, sitaki kufika huko. Wapo.
unakuepesha mambo sana.
Mna sio kuepesha kaka. Unajua katika familia hiyo wenyewe nikikuuliza kwamba kunaniwekea nani hapo sijui msanii bora, utanitajia nani?
Kwa familia. Wapi mimi? Msanii bora. Msanii bora sinampa Nyagomani.
Namba Nyagomani. Wewe.
Mimi hapa.
Basi.
Mimi kama mtangazaji wa Moz Public TV naziona jitihada za Nyagomani.
Kweli zinaonekana ndio.
Au nampa follow basi. Mimi nampa follow.
Namba follow.
Au nampa Dekirili na P-Boy, wote nawapa.
Ukisema wote na hapa hapajapatikana mshindi kaka.
Wote nawapa.
Hapajapatikana mshindi.
Mtaje mmoja ili nije nikose ugali.
Basi na mimi nawataja wote na wapa.
Wote unawapa. Sawa, una nini cha mwisho cha kuambia watu wanaotazama kupitia Moz Public TV, mashabiki zako?
Ya mashabiki zangu nawapenda, pia mashabiki wa Moz Public TV. Ni wasi tu kama bado hamjasubscribe channel hapo ya Moz Public TV, mfanye kusubscribe, like na kushare ili kipindi pile tutakapopatikana katika media hii yenu janja, mwe wa kwanza kupata vipindi vyetu na burudani zetu popote pale tutapatikana. Kwa hiyo mimi nawapenda sana, pia kwa mashabiki zangu mzidi kunisupport, na bado linki ipo ya kura, mkanitolee kura nyingi pale ziwe kibao, tuwapige kivyote, tuwapige kikazi, tuwapige kikura, ndio wajue kama tunawashinda.
Swali langu la mwisho, unajiamini asilimia ngapi kwamba utachukua tuzo hii ya Trending Nyarugusu?
Kwa mnavyoona kazi kaka, asilimia 100 mimi nachukua.
100%.
100 kaka.
Mshikaji unajiamini sana.
Kaka mimi najiamini mwenyewe unaelewa.
Nini kinakufanya ujiamini? Kwenda da zile connections za Luludiv au?
Shida sio kwenda da. Mwenyewe umeshuhudia show.
Okay, yes.
Umeshuhudia show.
I saw.
Na zitapanda pia watu wata comment huko. Kwa mimi nakubalika kuanzia huko na hapa. Hicho ndio kitu ambacho waga najivunia sana kwa ndugu zangu, upendo wao.
Umekubalika da na kote. Hadi Marekani kote.
Mpaka Marekani kasi naelewa. Nakubalika.
Nasikia amesema kwa Grace Dancer amesema kwamba yeye sasa hivi kama majukumu ni mengi, kwa hiyo ana mke na nini, kwa mambo ni mengi, anakuwa yuko focus sana kwenye dance, lakini nyie wengine hamjaoa, ndio maana mnakuwa busy sana na dance kuliko mambo mengine.
Kaka nisikongopei mtu ambaye anapambana zake, anapambana tu. Shida sio kuoa. Sinyagomeni anaoa, ana wake watatu na watoto na bado anaendelea kupambana na anaonekana. Sema ndio hivyo tu kaka. Hapo nikizani umeshanielewa. Sitaki kutangaza kwamba hivi na hivi, mimi na familia. Na familia.
Umeficha.
Sema ndio hivyo tu, mimi na familia kaka. Serious.
Gani? Kwamba wife au vipi?
Yes. Na mzazi mwenzangu mimi na watoto. Kaka.
Usha uzalisha.
Tayari kaka.
Kitambo.
Kasema ndio hivyo
Huo ndo wanaume. Huo ndo wanaume.
Kaka tayari kabisa. Kaka, nataka muone mwanangu.
Tukatuonyeshe mtoto kabisa.
Mimi mwanangu nitakuonyesha kaka.
Picha utanitumia ni display.
Ni display? Kaka hapo hivyo unataka tu wajue kama mimi nime
Sasa unavyoongea tu watu wanaona.
Watajua ila hawatakuwa na uhakika sana, ila mimi kweli kaka ukweli ndio huo.
Na kuona wewe mama kama ni gharama unazo, si ndio?
Gharama mnazo kwa tena za kutosha. Ogopa sana waga unaletewa makesi juu ya ajabu ajabu, mara mtoto kameza kijiko, mambo mengi ambayo hayaelewi.
Mambo ambayo hayaelewi.
Yaani,
Bana, asante kwa muda wako bwana.
Asante sana kaka.
Moz Public TV, sisi ni sisi.